Ni homa ya matumbo. Homa ya matumbo. Homa ya matumbo. Huu ni ugonjwa wa tatu hatari sana wa kuku. Dalili zake sasa, anapokuwa na huu ugonjwa kusababisha kuku kuharisha kinyesi cha njano, yaani kuku anaharisha kinyesi, unaona kinyesi kinatengeneza au kinanataka kwenye zile nini, kwenye yale manyoya. Dalili ya kwanza hiyo, sawa sawa. Dalili ya pili, kukosa hamu ya kula, yaani tayari akishaanza kuharisha anaenda kupelekea kukosa hamu ya nini, ya kula. Na kuku kudhoofika, maana yake akikosa kula anafanya anadhoofika. Kinyesi hushikamana na manyoya, yaani anapoharisha kinyesi chake kinashikamana na nini? Na manyoya. Mwishowe sasa kuku anakuwa anakufa. Tiba sasa, kwa sababu hapa tumetoa solution, tumetoa ugonjwa na nini na tiba. Dawa aina antibiotic, dawa aina antibiotic na vitamini. Antibiotic, sasa. Kwa hiyo ukiwapa kuku hawa kila baada ya miezi 2 ukawa unawapa hii dawa, huwezi kuona kuku wako wanaugua. Tuko pamoja? Yaani kila baada ya miezi 2 kuku wameugua, wewe unafanya nini? Unawapa. Kila baada ya miezi 2 unawapa hii dawa. Huwezi kuona kuku wako wanafanya nini? Wanaugua. Lakini tumesema hii sulfa na vitamini na sulfa zinaambatana kuwapa majani ya mabichi, majani mabichi kwa kuongeza vitamini B. Yaani kuku anapata nini? Nguvu anapopata vitamini B, na vitamini B inasababisha na mboga za majani. Kwa kuku unapompa hii vitamini B na unapompa majani nani antibiotic hii sulfa na unampa na vitamini. Vitamini ni dawa ambayo kimsingi huwa tunapenda kuwapa kila tena baada ya miezi 2. Huwezi kuona kuku anakufa kwa nini? Kwa homa ya matumbo. Tuko pamoja? Tunaenda vizuri, tunaenda vizuri. Kuna mtu ambaye tunamwacha njiani? Usichanganye kuku waliochanjwa na kuku ambaye hajachanjwa kwenye banda lako. Tuko pamoja? Usichanganye kuku ambao wameshachanjwa na ambao hawajachanjwa kwenye nini? Kwenye banda lako, ili uweze kuwapa nguvu na wasiugue magonjwa ambayo kimsingi yanakuwa ni ambukizi. Kama unaenda na chanjo hizi, hata ukipata ugonjwa hauwezi kufa kama wale ambao wamefanya hawaendani na chanjo. Tuko pamoja?